Wazazi waliendelea kuzipenda huduma zetu, tukatoa ka kituo kimoja, mpaka sasa tuna vituo 26 ambavyo tunafanya navyo kazi. Kwa hiyo kutoka watoto watatu na kutoka kituo kimoja, sasa tuna vituo 26 na tuna watoto jumla ya watoto 1370 na wote wako vizuri. Hatujawahi pata historia yoyote ya kwenye vituo vyetu mtoto kuibiwa wala kulawitiwa wala kubakwa. Watoto wote wako salama. Hivyo basi, kwa historia fupi ya shule, ni kuombe mgeni rasmi, kwa kuwa unaifahamu vizuri Mwambula, ni kuombe sasa nikukaribishe kwa ajili ya hotuba yako fupi, kisha tuende kuwategemeza wazee wetu. Lakini kwenye habari ya matendo ya huruma, kila mwaka tumekuwa tunamwambia Mungu asante kwa kufanya jambo kwa jamii. Mwaka juzi tulienda yatima, tulifanya matendo ya huruma. Mwaka jana tulienda shule ya msingi Idofi, tukatoa vitu mbalimbali kwa watoto wenye mahitaji maalum. Na leo tarehe 31 mwezi wa 7 tumeona kwamba wazee wetu ambao wanaishi katika mazingira haya magumu tuweze kufanya jambo lolote ili kutoa sadaka kwa wazee wetu, ili waone na sisi akina Mwambula tupo, na hii kwa ajili ya kumtukuza Mungu aliye juu mbinguni.
Kuwekea karama na kipawa cha jinsi hiyo. Naamini kwamba Baba utasimamia watoto hawa kadiri Mungu alivyokuteua, kwa sababu jambo hili wengi tungefanya, lakini ni karama inayotoka kwa Mungu. Kwa hiyo naamini kwamba Mungu hatakuacha na Mungu atakuwa juu yako kwa ajili ya kulea watoto. Napenda niseme kwamba watoto hawa kwa wakati huu wako katika hali ya hatari, watoto wetu wadogo, na hatari iliyopo kwa ajili ya sisi wa mama na wa baba, tuseme kwamba wazazi wote wawili kwa ujumla tumeshindwa kulea watoto. Na kama tumeshindwa kulea watoto, Mungu ameweza kuinua kitu kama hiki.
Vituo vingi anavyo, anatoa ushirikiano mkubwa sana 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 na jamii pamoja na serikali, na tunaishi naye vizuri tena vizuri sana. Niwaombe wazazi wenzangu, kama alivyosema mwenyekiti, tusiache watoto kama wanavyozagazaga hivi, wafike kwenye kituo. Huko kwetu kuna vituo zaidi ya 20 na lakini huyu mtu anazungumzika, hana shida. Naomba tuwakaribisheni, mtoe ushirikiano na watoto wapate elimu ya awali, ili anapoenda shuleni awe angalau. Asante sana.
Omba watoto wadogo walete kwenye kituo hiki. Hata upande wa sisi, upande wa serikali, kuna vibali vyote, huyu bwana ametimiza kila kitu.